Haya, tuko kwenye Ahkamul Janaizi ukurasa wa 264 kwa kopi nilionayo mimi, lakini tulikuwa tuko kwenye somo la ma yahrumu inda alquburi, yanayokuwa haramu penye makaburi hayatakiwi kufanyika, na tulifika kwenye kipengele cha kuandika mambo kama aya au maandishi hivi kwenye kaburi, ndio tulikuwa tunazungumzia. Sasa katika ukurasa huu wa 264 mwandishi anahitaja hoja ya tatu ya kukataza kufanya mambo hayo. Athalithu, ya tatu, an Abil Hayyaji al-Asadi, kutoka kwa Abi al-Hayyaji al-Asadi qala, akasema qala li, amenambia mimi Ali ibn Abi Talib, Ali ibn Abi Talib. Inaonekana huyu Abul Hayyaji ni katika matabina, si katika masahaba, si katika wale Waislamu waliomkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wamekuwa Waislamu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki, ama walikuwa wadogo hawajazaliwa, au hawajazaliwa kabisa, wadogo kwa umri, kwa vyovyote itakavyokuwa. Kwa hivyo yeye ni katika matabina, Abil Hayyaji. Qala li Ali, kanaambia Ali ibn Abi Talib, ala ab'athuka, je nisikutume, ala ma ba'athani alayhi rasulillah, kwa lile ambalo Rasulullah amenituma nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam, alla tad'a timthalan, usiliache sanamu, wa fi riwayati, na katika wengine suratan, picha, fi baitin, katika nyumba, illa tamastahu, isipokuwa umeifuta, wala qabran mushrifan, wala kaburi lililofanya nundu, illa sawaitahu, isipokuwa umelisawazisha. Kaburi liwepo alama zake, lakini lisinyanyuke kiasi cha kufanya kama tuta au mlima kubwa sana. Haya alinituma Mtume sallam nikarekebishe, na we naweza kukutuma kwenda kurekebisha. Akhrajahu Muslimun, hadithi kaitwa Muslim kwa namba hizo, Abu Daudi kwa namba hizo, An-Nasai kwa namba hizo, Tirmidhi kwa namba hizo, wa hasanahu, na Tirmidhi akasema ni nzuri, wal Hakim kwa namba hizo, wal Baihaqi kwa namba hizo, wa Tayalisi namba hizo, na Ahmad kwa namba hizo, min tariqi Abi Wail anhu, kwa njia ya Abi Wail kutoka kwake, wa Tabrani fi Al-Mu'jam as-Saghir ukurasa wa 29, min tariqi Abi Ishaq anhu, kutoka kwa njia ya Abi Ishaq kutoka kwake Ali tena. Kwa hivyo hadithi imekuja kwa njia nyingi. Walau fi Musnad Tayalisi, na anayo tena katika Musnad wa Tayalisi kwa namba hizo, na Ahmad kwa namba hizo alizozitaja. Tariqani akharani, ina njia nyingine mbili, an Ali, zote kutoka kwa Ali radhiallahu anhu, zinazosema kwamba Mtume sala alimtuma kwenda kuondoa michoro na kusawazisha makaburi yaliyofanya manundu. Kwa hivyo na yeye akawa anawatuma watu wakati wa utawala wake wakafanya hivyo. Qala Shaukani, kasema bwana Shaukani rahimahullahu taala, Mungu amrehemu, juzuu ya 4 ukurasa 72, fi sharhi hadha alhadithi, katika kusherehesha hadithi, bila shaka katika kitabu cha Nailul Autar, kasema fihi, ndani yake, anna sunnata, kwamba sunna, anna alqabra la yurfa'u, kwamba kaburi halinyanyuliwi, raf'an kabira, mnyanyuko mkubwa, min ghairi farqin, pasina tofauti, baina man kana fadhilan, baina atakayekuwa mtu bora, wa man kana ghaira fadhilin, na mtu ambaye si bora. Tusiseme huyu shekhe tulinyanyue, huyu si shekhe tusilinyanyue. Alisinyanyuliwe kunyanyuliwa kukubwa sana, iwepo tu limenyanyuka kidogo kiasi, ndio mle wamesema kiasi cha shubiri moja kutoka dole gumba mpaka kidole kirefu, lakini si zaidi ya hapo. Wadhahiru, na lilo dhahir, anna rafa alquburi, kunyanyua makaburi, ziyadatan ala alqadri almadhuni, kwa zaidi ya kiwango kilichoruhusiwa, fihi, ndani yake, muharamun, ni jambo liloharamishwa. Waqad saraha bidhalika ashabu Ahmad, na wameweka wazi maneno haya wafuasi wa Ahmad bin Hanbal, wa jamaatu, na kundi wa Shafi'i, na Imam Shafi mwenyewe, wa Malik, na Imam Malik, wameweka wazi kwamba lisinyanyuliwe zaidi ya kiwango cha kawaida. Hiyo ndo mwongozo. Qala, akasema, waman rafaa alqubura dakhila, na atakayenyanyua makaburi yaliyoingia, tahta alhadithi, chini ya hadithi, dukhulan awwaliyan, uingiaji wa mwanzo, alqubabu wa min raf'i, pana min hapa, wa min raf'i alquburi, na katika kunyanyua makaburi, adakhil, kunakoingia, tahta alhadithi, chini ya hadithi hii, dukhulan, uingiaji awwaliyan wa mwanzo, alqubabu. Alqubabu yale matungi, makaburi yanatengenezwa kama matungi. Tuna misikiti ina matungi juu, wengine yale makaburi wanayafanyia matungi, kama ule msikiti wa pale kwa Mchina mwanzo hapa, si una msikiti ule wa umejengwa na kina Zakaria ule Mahanafi, si unaona matungi yake ya juu, umechukua ramani ya msikiti wa Madina, yale matungi yale. Sasa yale kwenye msikiti sawa, lakini kwenye kaburi kutengeneza tungi kama lile na kwa kama bakuli liko juu ya nini, ya kaburi. Hilo nalo na wanafanya watu hasa ya rangi ya kijani, wanaremba remba na nini, eh? Basi nayo vile vile inaingia katika makatazo, ndio alqubab.
Walmushahadu alma'muratu min alqubur, na kinachoshuhudiwa kinachoimarishwa juu ya makaburi. Wa aidhan, na vile vile huwa min ittikhadhi alquburi masajid, itakuwa ni kama kuifanya makaburi kuyafanya kama misikiti. Maanake ukishatengeneza tungi kama lile alafu na misikiti na matungi kama yale, inakuwa kama unashabihisha makaburi kuwa ni misikiti. Waqad laana an-nabiy, na mtume amelaani sallallahu alayhi wasallam fa'ila dhalika, mfanyaji wa hayo, kama sayati, kama itakuja mbele. Wa kam qad nashaa min tashyidi abniyati alquburi, na mangapi yamezaliwa au yameanzishwa kutokana na kuimarisha majengo ya makaburi, watahsina na kuyaremba, mimafasida, katika mambo mabaya, yabki laha alislam, Uislamu unayalilia hayo kwa kuanzishwa mambo hayo. Maana watu wanafika mahala tena wanayatukuza makaburi ya watu mpaka panageuka kuwa ni eneo la kwenda kufanya ibada na kuomba na kutabaruku na vitu kama hivyo kupita kiasi, mambo ambayo Uislamu wenyewe uliyakataza tangu hizo zama za mwanzo kabisa, kwa sababu majahili walikuwa wakiyafanya mambo hayo kwenye makaburi yao makafiri. Minha, ikiwemo itiqad aljahlati, kuitakidi watu wajinga, laha makaburi hayo, ka itikadi alkufari, kama wanavyoitakidi makafiri, lilasnami, masanamu. Wengine wanafika mahala wanadhani ukifika hapo kaburini ukalishika hilo kaburi mambo yako tayari yashatengenea. So wanafika mahala watu wanauza imani zao kwa makaburi. Wa adhuma dhalika, limekuwa kubwa hilo, fadhannu, wakadhani annaha qadiratun, kwamba hayo makaburi yana uwezo ala jalbi naf'i, kuleta manufaa, wa daf'i dharar, na kukinga madhara. Kama mtu anaumwa akashika kaburi fulani, tembelea kaburi fulani utapona. Kama una mtoto nenda kafanya ziara kwenye kaburi fulani utapata. Wamefika mahala kama vile wanajenga itikadi kwa makaburi yale yana uwezo wa kuleta manufaa na kuondoa nini? Madhara. Hatari. Fajaaluha, wakayafanya maksada, ni makusudio, litalabi qadai alhawaji, kwa ajili ya kutaka kukidhi mahitaji yao, wa malja, na makimbilio, linajahi almatalibi, kwa ajili ya kufaulu matakwa yao. Wasaalu minha, wakaomba katika makaburi hayo, ma yasaluhu alibadu min rabbihim, yale ambayo waja wanatakiwa muombe Mola wao, wao wakaenda wakayaomba kule kwenye makaburi. Washaddu ilaiha rihala, wakayafungia safari, anatoka mtu safari ndefu kwenda kwenye hilo kaburi. Watamassahu, wakajipangusia, wastaghathu, na wakaomba uokozi kwenye hayo makaburi. Wabiljumla, na katika ujumla, annahum lam yada'u shay'an, kwamba wao hawakuacha jambo, mimma kanat aljahiliya tafalu, ambalo lilikuwa wajinga wakiyafanya zama hizo, bilasnami, kwa masanamu, illa faaluhu, isipokuwa na wao wamelifanya hilo kwa makaburi. Fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, basi sisi ni wa Mwenyezi Mungu na hakika kwake tutarejea. Wama hadha almunkar ash-shani'i, na pamoja na munkara ubaya huu mbaya sana, walkufri alfadhi'i, na kufuru ya fedheha kabisa, la najidu man yaghdabu lillahi, hatumpati mtu anayekasirika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu akiona mambo haya yanafanyika. Wayagharu, na kupata wivu, hamiyatan, kwa ajili ya kuilinda lidini alhanifi, dini hii takatifu. La aliman wala mutaalliman, si mwanachuoni wala si mwanafunzi, wala amiran wala wazira, wala kamanda wala waziri, wala malikan wala mfalme, wote wamenyamaza kimya. Waqad tawarada ilaina, na zimefululiza kwetu, min alakhbari, katika habari, ma la yushakku ma'ahu, zisizotiliwa shaka, anna kathira min haulai, kwamba wengi katika watu hawa alquburiyina, wanaofanya ibada makaburini, au akthari mwa wingi wao, idha tawajjahat alayhi yaminun min jihatin, kikielekea kwake kiapo kwa upande khasmi wa mgomvi wake, halafa huwapa billahi fajiran, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu aliyekuwa ni muovu. Fa idha qila lahu ba'da dhalika, akiambua baada hapo, ihlif bi shaykhika, apa kwa shekhe wako, wa mu'taqadika, na kwa itikadi yako, alwalii fulani, kwa walii fulani, talathama, hupata kigugumizi, watalakaa, na huziba mdomo wake, wa aba, na hugoma, wa atarafa bilhaqi, na kutambua haki. Yani anakubali kuwapa uongo kwa kutumia jina la Mwenyezi Mungu, lakini akiambiwa apa kwa kaburi fulani anashindwa, anasema ukweli, anavyoliogopa lile kaburi kuliko Mwenyezi Mungu. Hatari. Wa hadha min abyani aladillati, na hii ni katika inayobainisha zaidi hoja dala yenye kuonyesha ala anna shirkahum, kwamba shirki yao kad balagha, imefikia fauka shirki man qala, juu ya shirki waliosema innahu ta'ala thani ithnaini, hakika Mwenyezi Mungu ana muwili wa wapili, ana mtu mwingine wa pili wa kuabudiwa, au thalithu thalatha, au mtatu katika watatu, ana watatu wa kuabudiwa. Faya ulama ad-din, basi enyi wanazuoni dini, wa ya muluka almuslimina, na enyi watawala wa Uislamu, ayu rizqin, msiba gani lilislami wa Uislamu, ashaddu min alkufri, ulio mgumu zaidi kuliko ukafiri. Wa ayu bala'in li hadha ad-dini, na kuna balaa gani kwa dini hii adharu alayhi, lenye madhara kwake, min ibadati ghairi llah, kuliko kumwabudu asiyekuwa Allah.
Wa ayu musibatin, na msiba gani yusabu biha almuslimuna, utakaowapata Waislamu, taadilu hadhihi almusiba, utakaokuwa sawa na msiba huu. Wa ayu munkarin yajibu inkaru, na munkari gani, uovu gani unaopasa kukemewa, illam yakun inkaru hadha shirki wajiban, ikiwa kukemea shirki kama hizi si wajibu, tena kutakuwa na wajibu gani wa kukemea shirki? Ananukuu maneno sasa ya mshairi anayesema hivi: laqad asma'ta law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi walau naran nafakhta biha adaat walakin anta tanfukhu fi ramadi. Haya ni mabeti mawili ya ushairi anayoyanukuu mshairi mmoja, alikuwa anasemea jambo la kukatisha tamaa kabisa. Kwa hivyo akasema hivi: laqad asma'ta law nadaita hayyan, ingekuwa umemsikilizisha mtu, kama ungekuwa unamwita mtu aliyeko hai, walakin la hayata liman tunadi, lakini bahati mbaya unayemwita hana uhai tena, hasikii. Ukimwambia fulani we, fulani we, hawezi kureact. Kwa hivyo hawa watu wameshafika mahala kama vile wameoza, wamekufa kwa ya mambo, kila mnalowaambia hawana habari nalo. Walau nara nafakhta biha, na kama moto ungeupuliza, adhaat, basi ungeangaza ukatoa nuru. Walakin anta tanfukhu fi ramadi, lakini wewe unapuliza kwenye jivu, na jivu hata ukilipuliza haliwaki. Kwa hivyo anaonesha kukata tamaa kabisa na hawa watu ambao hawataki kuacha mambo yao. Qultu, nimesema walishaukani rahimahullahu ta'ala risalatun, na Shaukani Mungu amrehemu anao risala, ujumbe mfupi, latifatun, nyororo, nafiatun, wenye manufaa, fi hadha albabi, katika mlango huu. Asmaa akauita sharhu suduri, ufafanuzi wa vifua, fi tahrimi raf'i alquburi, katika kuharamisha kuyanyanyua makaburi. Matbu'atun, kimechapishwa kijirisala hicho, fi almajmu'ati almimbaria, katika kitabu cha ujumla cha Majmua Mimbaria kinaitwa, juzuu ya kwanza ukurasa wa 62 mpaka wa 76. Arabi, hoja nne, an Thumamata bin Shufai qala, akasema kutoka kwa Thumama bin Shufai amesema, kharajna ma'a Fadhalata, tulitoka na bwana mmoja anaitwa Fadhala bin Ubaidi, ila ardhi Rum, kwenda katika ardhi ya Warumi. Inawezekana ni sehemu za Uturuki au sehemu za Lebanoni au sehemu za Jordan, manake kote huko Wataliana walikuwa wanatawala wakati huo, lakini neno ardhi Rum linatumika kule Uturuki. Kuna sehemu inaitwa ardhi Rum kule kule Uturuki, lakini hizi sehemu ambazo Wataliana walitawala zamani zote zilikuwa zinaitwa ardhu Rum. Sasa atatufafanulia pengine huko mbele. Tulikwenda wakana amila li Muawiya, na alikuwa yeye ni gavana wa Muawiya, kama vile mkuu wa mkoa wa Muawiya, ala darbi, katika eneo hilo linaitwa darbi. Wa fi riwayatin, katika riwaya, ghazauna ardhu Rum, tulipigana vita katika hiyo ardhi ya Rum. Wa ala dhalika aljeshi, na hilo jeshi Fadhala bin Ubaid al-Ansari alikuwa yeye ndio kiongozi huyu Fadhala bin Ubaid al-Ansari. Fa usiba ibnu ammi lana, akapigwa ibn ammi yetu ambaye anamuita hapa Birudis, katika eneo linaitwa Rudis. Hebu tuone namba chini, kasema jaziratun maarufatun fil bahri al-abyad al-mutawassit, ni kisiwa maarufu kiko katika bahari ya Mediterranean, janub gharb Turkia. Unaona, kusini magharibi mwa Uturuki. Kwa hivyo itakuwa ardhi Rum ni Uturuki. Tumefahamiana eh? Haya, Birudis alipigwa katika eneo linaitwa Rhodes. Fasalla alayhi Fadhala, maana akafa, Fadhala akamsalia. Waqama ala hufrati, na akasimama kumchimbia kaburi, hatta warahu, mpaka akamstiri. Falamma sawaina alayhi, tuliposawazisha hufratahu, kaburi lake au shimo lake, qala, akasema akhifu anhu, mpunguzieni huo mchanga. Wa fi riwayati al-ukhra khaffifu anhu, mpunguzieni. Fa inna Rasul sallam kana yaamuruna bitaswiyati al-quburi, kwani Mtume sallam alikuwa anatuamrisha tuyasawazishe makaburi, tusiyafanye makaburi haya kuwa yana manundu au yamenyanyuka sana. Akhrajahu Ahmad, hadithi kaitwa Ahmad kwa namba hizo, biriwayataini, kwa mapokezi mawili, wa isnadu Hasan wa Ibn Abi Shayba biriwayati al-ukhra, kwa mapokezi mengine. Rawahu Muslim, kaipokea Muslim kwa namba hizo, Abu Daudi kwa namba hizo, wa Nasai kwa namba hizo, Al-Baihaqi kwa namba hizo. Min tariqin ukhra, kwa njia nyingine, an Thumamata, kutoka Thumama, nahwu, mfano wake, akhsaru minhu, fupi kuliko hii. Wa riwayatu li Ahmad, na mapokezi mamoja Ahmad, wala lafdhuha indahu, na tamko lake kwake. Sami'tu Rasul sallam yaqul, nimemsikia Mtume sallam akisema, sawu quburakum bil ardi, yasawazisheni makaburi yenu na ardhi. Wa fi sanadihi Ibn Lahia, na ndani ya mlolongo wa hadithi hii yumo mtu mmoja anaitwa Ibn Lahia, wa huwa sayyul hifdhi, na hifadhi yake mbovu, haaminiki sana. Walahu turuqun, na ina njia, walfadhu matamshi, fi mu'jam Tabrani, katika kitabu cha Tabrani al-Kabir kikubwa, kwa namba hizo hapo. Wa amma alhadithu almashhuru ala alalsinati, ama hadithi iliyo mashuhuri katika ndimi za watu, bilafdhi khairul quburi ad-dawarisu, makaburi mazuri ni yale yaliyodidimia.
Fala asla lahu, hadithi hii haina msingi, fi shay'in min kutubi sunna, katika chochote kwenye vitabu vya sunna za Mtume. Wa huwa bidhahirihi munkar, nayo kwa dhahiri yake ni munkar, mbaya. Lianna alqabra la yanbaghi an yudrasa, kaburi halitakiwi lididimizwe, bali yanbaghi, linatakikana an yatulla, an yadhalla dhahiran, liendelee kuwa dhahiri, marfua, limenyanyuka, min alardhi, katika ardhi, qadra shibrin, kiwango cha shubiri moja. Nimesema pale mwanzoni, lile tuta lake linyanyuke kutoka kidole gumba mpaka hichi kidole kirefu, kutoka pale chini kwenye ardhi, kutoka kidole gumba mpaka kidole kirefu, basi ndio usawa wake, si zaidi ya hapo. Liyurafa, ili lijulikane, fayusana, basi lihifadhiwe, wala yuhana, wala lisidhalilishwe, wayuzara, na litembelewe, wala yuhjara, wala lisihamwe. Kwa hivyo kuwepo na kitu kinachojulisha kwa hii ni kaburi, lakini lisizidi tena kiwango likawa jengo kamili. Thumma, kisha, inna dhahira, kilicho dhahiri, min hadithi Fadhala, kutokana na hadithi ya Fadhala, kana yaamuruna, aliposema alikuwa akituamrisha, bitaswiyati alquburi, kuyasawazisha makaburi, taswiyatuha bil ardhi, kuyasawazisha na ardhi, bihaithu la turfa'u itlaqan, kwa namna ambayo halinyanyuliwi kwa vyovyote vile. Wa hadha dhahiru ghairu muradin qatan, lakini dhahiri ya maneno haya sio makusudio kwa hakika. Bidalili, kwa hoja, anna sunnata, kwamba ilo sunna, rafu qadri shibrin, kunyanyua kiwango cha shubiri moja, kama marrat alisharatu, kama ilipotangulia kudokeza ile juu yake, sabiqan, hivi punde. Wa yuaidu hadha, na inaunga mkono jambo hili, min hadithi nafsi, kutokana na hadithi yenyewe, qaulu Fadhala, kauli ya Fadhala, khafifu, punguzeni, aituraba, mchanga. Falam ya'mur biizalati turabi anhu bilkulli, hakusema uondolewe mchanga kaburini wote. Wa bihadha fasara ulama, na kwa namna hii wameifasiri wanazuoni. Undhur, angalia kitabu kinaitwa Al-Mirqati juzu ya pili ukurasa wa 372, utafahamu kwamba linatakiwa linyanyuliwe, lakini kunyanyuliwa kwenyewe kadri ya urefu wa kutoka dole gumba mpaka kidole kirefu, si zaidi ya hapo. Alkhamisu, hoja ya tano. Qala Muawiya radhiyallahu anhu, kasema Muawiya Mungu amradhi, inna taswiyata alquburi min as-sunna, kuyasawazisha makaburi ni sunna katika sunna. Waqad rafa'at alyahudu wan nasara, na wamenyanyua mayahudi na manasara makaburi yao. Fala tashtabihu bihima, basi msijifananishe na wao, msiaige makaburi ya watu wa dini nyingine, nyinyi mwe na utaratibu wenu. Rawahu Tabarani, kaipokea Tabarani fil Mu'jam al-Kabir kwa namba hizo, wa isnadu sahih, na mlongo sahih. Wa qala fil Majma', akasema katika Majma', wa rijaluhu rijalu sahihain, na wapokezi wake ni wapokezi wa sahihi mbili. Lakini ile neno rijaluhu hapa halikuandikika vizuri, wa rijaluhu rijalu sahihain, na wapokezi wake ni wapokezi wa sahihi mbili, yani wanapatikana katika vitabu vya Bukhari na Muslim. Asadisu, hoja ya sita. An Abi Hurairata anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka Abi Huraira Mungu amradhi kwamba Mtume sallam kasema, la an yajlisa ahadukum ala jamratin fatuhriqa thiyabahu, kuwa mmoja wenu amekaa kitako juu ya jinga la moto likaunguza nguo yake, fatakhlusa ila jildihi, mpaka likafika kwenye ngozi yake, khairun lahu, ni bora kwake, min an yajlisa, kuliko kukaa. Wa fi riwayatin, na katika pokezi nyingine, yataa, kuliko kukanyaga, ala qabrin, kwenye kaburi. Yani afadhali mtu angekalia jinga la moto likaunguza nguo na likafika kwenye ngozi yake likamuunguza, kuliko kukaa kwenye kaburi, au kwa riwaya nyingine kuliko kulikanyaga kaburi. Yani kaburi halikaliwi juu yake wala halikanyagwi, lazima liheshimiwe. Akhrajahu Muslimun, ametoa Muslim, wa Abu Daud wa Nasai kwa namba hizo, wa Ibn Majah kwa namba hizo, wal Baihaqi kwa namba hizo, wa Ahmad kwa namba hizo, wa riwayatul ukhra ihda riwayatain, na riwaya ya mwisho ni moja katika mapokezi yake. As-sabi'u, hoja ya saba, an Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Uqba ibn Amir sahaba Mungu amradhi amesema, kasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, la an amshia ala jamratin au saifin au akhsifa na'li birijli ahabbu ilayya min an amshia ala qabri muslimin wama ubali awasata alquburi qadaitu hajati au wasata as-suqi. La an amshia, wa mimi nitembee, ala jamratin, juu ya jinga la moto, au saifin, au juu ya upanga, au akhsifa na'li birijli. Namba moja chini kasema ai wadhalika amran sa'bun shadidun idha amkana, Au nikanyage viatu vyangu mwenyewe kwa mguu wangu, basi ahabu ilayya, kunapendeza zaidi kwangu, min anamshia, kuliko kutembea, ala kabri muslimin, juu ya kaburi la Muislamu.
Wama ubali, na sijali, awasata alquburi, ni katikati ya makaburi, qadhaitu hajati, nimekidhi mahitaji yangu, au wasata suqi, au katikati ya soko. Akhrajahu Ibn Abi Shayba, kaitoa Ibn Abi Shayba, Ibn Majah kwa namba hizo, bisnadin sahihi kama qala al-Busiri fi Zawaidi, kama alivyosema Busiri katika kitabu cha Zawaidi. Wa qala al-Mundhiri wal-Mindhiri fi targhibi innahu jayyid, kwamba hadithi hii ni nzuri. Mtume hataki kutembea juu ya makaburi. Athaminu, hoja ya nane, an Abi Marsad al-Ghanawi qala sami'tu Rasul sallam yaqulu la tusallu ila al-quburi wala tajlisu alayha, msisali kuyaelekea makaburi wala msikae juu yake. Kisali usielekee kaburi, ndio maana pawepo na ukuta na kitu kingine cha kuzuia. Usisali kulielekea kaburi wala usikae juu yake. Kasema akhrajahu Muslimun, kwa namba hizo kaitoa Muslim wa ashabu sunani thalatha, na watu wa sunani watatu, wa ghairu na wengine. Wala ushahidu, na ushahidi mwingine, min hadithi Ibn Abbas na akhrajahu Dhiya al-Maqdisi, ameitoa bwana Dhiya al-Maqdisi fil hadithi al-Mukhtara, katika hadithi zilizochaguliwa. Waqad kallamtu ala isnadi, nimezungumzia isnadi yake, fi takhriji sifati salati nabii, katika kutoa namna ya sala ya Mtume sallam, thumma fi tahdhiri sajidi, kisha katika kumtahadharisha mwenye kusujudu. Vitabu viwili vikaandika pia yeye Albani, sifatu salati nabii na tahdhiru nomu namo kaitaja hadithi. Ukirudi kwenye hivyo vitabu anakwambia kaitaja. Wa fi hadhihi hadithi thalathati, na katika hadithi hizi tatu, dalilun, kuna hoja ala tahrimi aljulusi wal wat'i, kuharamisha kukaa na kukanyaga, ala kabri, juu kaburi almuslim na muislam. Wa huwa madhhabu jamhuri ulama, na ndio mapito ya wanazuoni walio wengi, ala ma nakalahu, kama alivyonukuu Shaukani juzu ya 4 ukurasa 57, wa ghairuhu, na wengine. Lakin haka Nawawi, lakini kasimulia Imamu Nawawi wal Asqalani, Ibn Hajar al-Asqalani wamesimulia anhum, kutoka kwao, hukia itakuwa walakin akasema haka akaweka sakina ni hapa hapa, walakin haka so kwenye kafu juu kaweka kinasba lakini inavyoelekea huko ilikuwa hukia. Walakin haka Nawawi wal Asqalani anhumul karahata faqat, kutoka kwao hao wanazuoni, kanukuu al-Asqalani na Nawawi kutoka kwa wanazuoni kwamba ni makruhu kufanya hivyo, si haramu. Wa nasu Imam Shafi'i, na ndio dondoo la Imam Shafi'i fil Ummi, katika kitabu cha Umm. Wakadhalika nasu Imam Muhammad fil Athar, na vile vile ni dondoo la Imam Muhammad katika madhehebu ya Abu Hanifa katika kitabu cha Athari ukurasa wa 45, ala al-karaha, kwamba ni makruhu sio haramu. Wa huwa qawlu Abi Hanifa, na hiyo ndio kauli ya Abu Hanifa. Qala Shafi'i, kasema Shafi'i rahimahullahu ta'ala, juzu ya kwanza ukurasa 246, wa akrahu, katika kitabu hicho cha al-Umm chake yeye mwenyewe Imam Shafi'i kaandika mwenyewe, kinaitwa kitabu al-Umm. Wa akrahu, na ninachukia, wat al-qabri, kulikanyaga kaburi, waljulusa, na kukaa, walitikaa alai, na kulitegemea juu yake, illa, isipokuwa, an la yajida ar-rajulu sabila, ikiwa mtu hajapata njia ya kupita, ila kabri mayitihi, katika kaburi la maiti wake, illa bi an yata'ahu, isipokuwa likanyage kaburi, fadhalika mawdhi'u dharura, hilo ni eneo la dharura. Kwamba mfano mnakwenda kuzika na hapo mnapotaka kuzika nyie kuna makaburi pembeni, hamna namna, lazima mkanyage sehemu za makaburi ili muweze kufika hapo mnapozika, basi zile zitakuwa ni dharura. Tumeelewana vizuri hapo? Kama ni dharura sawa, lakini kama hakuna dharura, epuka kukanyaga kaburi, epuka kukalia kaburi, epuka kuliegemea kaburi. Sisi tulipokuwa wadogo kule tukaegemea makaburi sana, tunakatazwa. So kuna misikiti kule mjini mbele kuna makaburi yamejengewa, alafu pana baraza. Unaijua wewe misikiti namna ile. Sasa mara mnakaa kitako, mara mnalegemea kaburi, mnazungumza, mara wewe usiegemee kaburi. Lakini wakati mwingine wamesababisha wao kuyajengea yale makaburi katika yale maeneo. Ingekuwa wamezikwa maeneo mbali na misikiti pale, nani angekwenda kuegemea makaburi? Lakini ndio linakatazwa. Haya ndivyo ilivyo. Fa arju hina idhin, natarajia wakati huo, an yasaahu, impe nafasi insha Allah taala apendapo Mwenyezi Mungu. Wakala baadhi ashabina, wakasema baadhi ya watu wetu, la basa biljulusi alayhi, hakuna ubaya kukalia makaburi. Wa inama nuhi anil julusi alayhi litaghawuti, ilichokatazwa kuyakalia wakati wa kujisaidia haja kubwa. Hao wengine wanasema kwamba usilikalie manake usije ukenda ukafanya haja kubwa alafu unalitegemea kaburi. Walaysa hadha indana kama qala, na ili kwetu halipo kama alivyosema. Wa in kana nuhiya anhu lilmadhhabi, ingawa imekatazwa kwa madhhab, ay taghawutu, kwa maana kujisaidia haja kubwa. Faqad nuhiya anhu mutlaqan lighairi almadhhab, na katika isokuwa madhhabu imekatazwa kwa vyovyote vile kuyagemea wala kuyakalia makaburi, si kwa ajili ya hilo tu. Hilo bila shaka ni baya zaidi la kujisaidia haja kubwa ukalitegemea kaburi, lakini kwa vyovyote vile kwenda kukaa kwenye kaburi ni jambo lilokatazwa. Wa kaanna Shafi'i rahimahullahu yushiru ila al-imami Na kama kwamba Imamu Shafi Mungu amrehemu naye anadokeza au anaashiria kwa Imam Malik mwalimu wake rahimahullahu taala, fa innahu sarraha fil Muwatta, kwani yeye Imam Malik katika kitabu chake cha Muwatta akasema wazi bitawili almadhkuri, tafsiri iliyotajwa, wala shaka fi butlani, na pana shaka juu ya ubatilifu wake, kama yantabihu Nawawi, kama anavyozinduka Imam Nawawi fi ma nakalau, katika kama yunabihu, kama anavyotanabahisha Imam Nawawi fi ma nakalau, katika alichokinukuu Al-Hafidh Ibn Hajar juzu ya 3 ukurasa 174. Qultu, nasema wal karahatu indahuma, na karaha kwa wote mawili, idha utliqat, ikitumika kwa Imam Nawawi na Imam Ibn Hajar al-Asqalani, fa hiya litahrim, basi makruh maana yake ni haram. Wa hadha aqrabu ila sawabi, na hili liko karibu zaidi na kupatia, min alqawli bilkarahati fahasbu, kuliko kusema kuwa ni karaha tu si haramu. Ichukuliwe kuwa ni haramu kulitegemea kaburi, kulikalia na mambo. Walhaqu alqawlu bitahrim, na ukweli ni kwamba kauli ya kusema ni haramu, lianahu alladhi yanusu alayhi hadithu, kwa sababu ndio inaelezwa wazi wazi katika hadithi ya Abi Huraira wa Uqba ibn Amir, lima fihima min at-tarhibi shadidi, kwa sababu ndani yake kuna kitisho kikali. Wa bihadha qala jamaatu min ash-Shafi'iyya, na kwa hiyo wakasema kundi katika Mashafi, minhum an-Nawawi, akiwemo Nawawi, wa ilayhi dhahaba as-San'ani, na juu yake amekwenda San'ani katika kitabu cha Fi Subuli Salami aliosherehesha Bulughul Marami juzu ya kwanza ukurasa 210. Wa mala alfaqihu, na kaelemea mwanafiki Ibn Hajar al-Haytami fi Zawajiri, katika kitabu cha Zawajiri juzu ya kwanza ukurasa 143 kwamba ni haramu, ila annahu kabira kwamba hili ni kosa kubwa, lima asharna ilayhi, kwa vile tulivyodokeza, min alwaidi shahidi, kutokana na makemeo makali. Walaysa dhalika min asawabi bibaidi, yani sawabi bibaidi, na hilo haliko mbali na kupatia. Ni kweli kwamba hili ni kosa kubwa kukaa kwenye makaburi au kuyakanyaga makaburi bila dharura yoyote. Kipengele cha saba, na tutizame leo tutafika wapi. As-salatu ila alquburi, kusali kwa kuyaelekea makaburi haifai pia, mpaka pawe pana kizuizi kama ukuta na nini, lakini yale makaburi yasiwe ndio kibla chako au ndio mwelekeo wako. Lilhadithi almutaqaddimi anifan, kwa ile hadithi iliyotangulia hivi punde, la tusallu ila alquburi, msisali kuyaelekea makaburi. Wa fihi dalilun ala tahrimi salati, na ndani yake imo hoja ya kuharamisha kusali ila alquburi, kuelekea alqabri, kuelekea kaburi, lidhahiri nahi, kwa katazo la wazi wazi. Wa huwa ikhtiyaru an-Nawawi, na huu ndio uchaguzi wa Imam Nawawi. Faqala al-Munawi, akasema Munawi fi Faidh al-Qadir, katika kitabu kinaitwa Faidh al-Qadir, shariha lilhadithi, akifafanua hadithi akasema, ai kwa maana mustaqbilina ilaiha, mkiwa mmeelekea hayo makaburi, lima fihi min at-ta'dhim al-balighi, kwa sababu ndani yake kutakuwa kuna kutukuza kukubwa yale makaburi, lianahu min martabati al-ma'budi, kwani huyo atakuwa katika daraja mwenye kuabudiwa. Fajamaa yani akakusanya yani alhaditha bitamami hadithi kwa utimilifu wake, baina nahi anil istighfafi, baina ya kukataza kwa kuyadharau, bitadhimi, na vile vile kwa kuyatukuza, wa ta'dhimu albalighi, na kutukuza kuliko kuwa kumepita kiasi. Ukilikalia na ukilikanyaga umelidharau, lakini ukiswali kwa kulielekea umelitukuza. Yote mawili hayatakiwi. Hutakiwi ulikanyage na kulikalia kwa kulidharau, wala usilielekee wakati unafanya ibada yako kwa kulitukuza. Yote mawili sio, halidharauliwi wala halitukuzwi, likae katika nafasi yake. Thumma qala fi mawdhin akhar, kisha akasema eneo jingine, fa inna dhalika makruhun, hakika hilo ni makruhu. Fa in qasada insanu tabarruka bisalati, ikiwa mwanadamu akusudia kupata baraka kwa kusali fi tilka albuqati, katika leo eneo, faqad ibtada, atakuwa amezusha fi dini, katika dini, ma lam ya'dhan bihi Allah, jambo ambalo Mungu hajaliruhusu. Walmuradu karahatu tanzih, na muradi ni karaha ya kinyaa. Qala Nawawi, kasema Nawawi, kadha qala ashabuna, hivyo wamesema wenzetu. Walau qila bitahrimi, hii ingesemwa ni uharamu wake, li dhahiri alhadithi, kwa dhahiri hadithi, lam yabud, halendi mbali jambo hili. Wa yu'khadhu min alhadithi, na inachukuliwa kutokana na hadithi ya nahi, kukataza ani salati fil maqbara, hata kusali makaburini, ikiwa kuyaelekea haitakiwi tena, kusali juu yake itakuwa vile vile haifai. Fahuwa makruhatun karahata tahrimin, basi huko kusali kwenye eneo la makaburi karaha yake itakuwa ni karaha kubwa zaidi, karaha ya haramu. Wayambaghi, inatakikana an yu'lama, ijulikane, anna tahrima almadhkura, kwamba uharamu uliotajwa, inama huwa idha lam yaksid bilistiqbali ta'dhima alquburi, atakapokuwa kuyaelekea hajakusudia kuyatukuza makaburi, wa illa fa huwa shirkun, vinginevyo itakuwa ni shirki hasa. Ikiwa anasali kwa kulitukuza lile kaburi, sio tu haramu, itakuwa sasa anamshirikisha Mwenyezi Mungu na analiabudu lile kaburi, itakuwa kosa kubwa zaidi kuliko lile mwanzo. Qala Sheikh Ali al-Qari, kasema Sheikh Ali al-Qari fi al-Mirqati, katika kitabu cha Mirqati juzu ya pili kwa namba hizo, fi shar'i, katika sheria yake, li hadha al-hadithi, akifafanua hadithi akasema, walau kana hadha at-ta'dhimu haqiqatan lilqabri, na ikiwa huku kutukuza ni kwa ukweli kwa ajili ya kaburi, walisahibi, na aliyo mkaburini, basi la kafara al-mu'adhim, atakuwa amekufuru yule mwenye kutukuza. Fa atanabuhu, basi kuzinduka bi juu yake, fa Fatashabuhu bihi makruhatun, basi kujifananisha na jambo hilo ni karaha. Wayambaghi an yakuna karahata tahrimi, natakiwa karaha ya uharamu. Wa fi maanahu, na katika maana yake, bal aula minhu, alibora zaidi aljinazatu almawdhu'a, janaza lilokuwa limewekwa mbele nalo vile vile ukaona sali kwa kulitukuza lile jeneza, basi vile vile litakuwa ni kosa. Wa huwa mimma butuliya bihi ahlu Makkah, na hili ni jambo ambalo hata watu wa Makka wamepata mtihani nalo. Haithu yadhauna aljinazata inda alkaaba, wanaweka majanaza kwenye Alkaaba, thumma yastakbiluna ilaiha, kisha wanaelekea. Wako wengine wanafikiri kama wanatabaruku na wale watu waliomo mle kwenye yale majeneza. As-salatu indaha walau biduni istiqbali, kusali penye kaburi hata kama si kwa kulielekea liko chini. Wa fiha hadithi, na ndani ziko hadithi kadha kadha. Al-awwal, ya kwanza, an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasul sallam al-ardu kulluha masjidun illa al-maqbarata wal hammam. Nasema ardhi yote ni nini? Ni mahala pa kusali isipokuwa kaburi na isipokuwa nini? Choo. Vyooni huwezi kusali na makaburi. Akhrajahu ashabu sunan, wametoa ashabu sunan al-arba illa an-Nasai wa ghayruhum, na wasoko wao, bisanadin sahihi, kwa mlolongo sahihi, ala sharti shaykhaini, kwa kutimiza masharti ya Bukhari na Muslim, kama qala al-Hakim. Wa wafaqahu Dhahabi, na kaunga mkono Dhahabi. Wa uilla bil irsali, na ikatoa dosari kwamba imerukwa, walaysa bishay'in, na si lolote dosari hiyo. Walau sulima bihi, hata ingekubaliwa, faqad jaa min tariqin ukhra, imekuja kwa njia nyingine, salimati, imesalimika, min al-irsali, na huko kurukwa. Wa hiya ala sharti Muslim, nayo imetimiza vigezo vya Muslim. Wa qad fassaltu alqawla, na nimefafanua usemi, fi dhalika, katika hilo, fi athamari almustatabi, katika kitabu ninachokiita matunda yaliyo mazuri, fi almabhathi asadis, katika tafiti la saba, min as-sala, kuhusu sala, nenda utaliona. Athani, hoja ya pili, an Anas, kutoka kwa Anas, na Nabii sallallahu alayhi wasallam naha ani salati baina alquburi, kwamba Mtume sallam amekataza kusali baina ya makaburi. Rawahu al-Bazzar, kaipokea al-Bazzar kwa namba hizo, min turuqin, kwa njia, an Anas, kutoka kwa Anas. Qala al-Haythami, kasema al-Haythami fi al-Majma', katika Majma' juzuu hiyo hapo na namba hizo, wa rijalu sahihi, na wapokezi wake na wapokezi sahihi. Qultu, nimesema, warawahu, na ameipokea Ibn al-Arabi fi mu'jamihi kwa namba hizo, wa Tabarani fi al-Awsat kwa namba hizo, wa Dhiya al-Maqdisi fi al-Ahadith al-Mukhtara kwa namba hizo, wazadu, nao kaongeza, ala al-janaizi, juu ya majeneza. Ana Nabii sallam naha ani salati baina al-quburi wa ala al-janaizi, kusali baina makaburi na kwenye majeneza. Athalithu, an Ibn Umar an nabii sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka Ibn Umar kutoka Mtume sallam amesema, ij'alu fi buyutikum min salatikum, zijalieni ndani ya majumba zenu katika sala zenu, wala tattakhidhuha qubura, wala hizo nyumba msizifanye makaburi, kwa sababu makaburi ni mahala pasiposaliwa. Kwa hivyo na nyie ndani ya nyumba zenu salini sala za sunna mbalimbali, ili mzitukuze zile nyumba, msizifanye kama makaburi, kwa sababu makaburi hapatakiwi kusaliwa penye makaburi. Akhrajahu al-Bukhari, kaitoa Bukhari kwa namba hizo, na Muslim kwa namba hizo, na Ahmad kwa namba hizo. Arabi, hoja ya nne, an Abi Hurairah qala qala sallam la tajalu buyutakum maqabira, nyumba zenu msizifanye makaburi mkaacha kusali humo ndani. Inna shaitana, hakika shaitani, yamfiru min albaiti, anaikimbia nyumba, alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara, inosomwa ndani yake suratul Al-Baqara. Akhrajahu Muslim, hadithi kaitwa Muslim. Waqad tarjama al-Bukhari, ameitafsiri Bukhari hadithi thalith, hadithi ya tatu, biqauli, kwa kusema kwake, babu karahiyati salati fil maqabiri, mlango wa kuchukiza kusali makaburini. Wabayana wajha dhalika al-Hafidh fi sharhi, na amebainisha mwelekeo wa jambo hilo al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika sheria yake. Faqala, akasema, ma mambo ambayo mukhtasaruhu, ufupi wake ni ufuatao. Istambata min qawlihi, pamechipushwa hoja katika kauli yake, fil hadithi, katika hadithi amechipusha hoja katika kauli yake Mtume sallam kwenye hadithi, la tattakhidhuha qubura, msizifanye nyumba zenu makaburi. Anna alqubura, kwamba makaburi, laisat bimahallin lilibada, si mahala pa kufanywa ibada. Fatakunu salatu fiha makruha, itakuwa sala ndani yake inachukiza. Waqad nazaa al-Ismaili al-musannif, na amezozana al-Ismaili na huyu mtunzi, fi hadhihi tarjamati, katika tafsiri. Faqala, akasema, alhadithu dalun ala karahati salati fil qabri, hadithi inaonyesha ni ukaraha kusali kaburini, la fil makabiri, si kwenye makaburi. Qultu, nimesema, qad warada bilafdhi almaqabiri, imekuja kwa tamko la makaburi, kama rawahu Muslimun, kama alivyopokea Muslim min hadithi Abi Hurairah bilafdhi wala taj'alu buyutakum maqabira. Waqala Ibn Tibni, na akasema Ibn Tibni, taawalahu al-Bukhari, ametafsiri Bukhari ala karati salati fil maqabiri, kuchukiza kusali kwenye makaburi. Wa taawalahu jama'atun, na wametafsiri kundi la watu wengine, ala annahu, ya kwamba innama fihi nadbu ila salati fil buyuti, ndani yake kuna kusunia kusali majumbani katika sala za sunna. Idhil mauta la yusalluna, kwa Sababu waliokufa wasali. Kama kaannahu qal, kama kwamba kasema la takunu kalmauta, msiwe kama waliokufa, alladhina la yusalluna, ambao wasali fi buyutihim wa huwa wa hiya alqubur, katika majumba yao ambao ni makaburini. Qala, akasema fa amma jawazu salati fil maqabiri, ama kufaa kusali makaburini, au alman'u, au kuzuia minhu, falaysa fil hadithi, haimu katika hadithi, ma yukhadhu minhu fi dhalika, linalochukuliwa hilo katika hadithi. Qultu, nimesema in arada annahu la yukhadhu minhu bitariqi almantuqi, akiwa anakusudia halichukuliwi humo kwa njia ya kutamkwa, fa musallamun, tumekubaliana. Lakini kuna mantuki na mafhumu. Mantuki maana neno lilosemwa, mafhumu neno lilofahamika hata kama halijasemwa lakini limefahamika. Wa in arada, akitaka nafya dhalika mutlaqan, kukataa kwa vyovyote vile, fala, hatuwezi kukubali. Faqad qaddamna wajha istinbati, kwani tushatanguliza namna ya kuchipusha hoja yake. Waqad naqala Ibn al-Mundhir, amenukuu Ibn al-Mundhir an akthari ahli al-ilmi, kutoka kwa wengi watu wa elimu, annahu mustadallu, kwamba wao wamejenga hoja bi hadha al-hadithi, kwa hadithi hii, ala anna al-maqbarata laysat bimawdhi'in lisalah, kwamba makaburi si eneo la kufanya sala. Wakadha qala al-Baghawi, na namna hiyo kasema al-Baghawi fi sharhi sunna, katika sharhi sunna, wal Khattabi, na bwana al-Khattabi. Qultu, nasema wa hadha huwa al-arjahu, na hili ndio lenye nguvu, anasema Albani kwenye kitabu hichi, anna alhaditha yadullu, kwamba hadithi hii inaonesha ala anna almaqbarata, ya kwamba makaburi laisat mawdhi'an lis-salah, si mahala pa kutekeleza sala. Wala siyama hasa zaidi bilafdhi Abi Huraira, ukichukua hadithi hii kwa tamko la Abi Huraira, fahuwa asrahu, kwani hilo limeweka wazi zaidi fi dalalati, katika kuonesha ya hoja hii. Wa qawlu Ismaili, na kauli ya Ibn Ismaili, yadullu ala karati salati fil qabri, inaonesha ukaraha wa kusali kwenye kaburi, la fil makabiri, si makaburini, maa mukhalafati, pamoja na mukhalafati, kwenda kinyume kwake, sarihati, wazi wazi, li hadithi Abi Huraira, ya hadithi Abi Huraira. Fala yahsunu hamlu hadithi Ibn Umar alayhi, haifai kuitafsiri hadithi ya Ibn Umar juu ya kauli hiyo, lianna salata fil qabri ghairu mumkina, kwa sababu kusali ndani ya kaburi haiwezekani adatan, kwa desturi. Fa kaifa yuhmalu kalamu shari alayhi, vipi mweka sheria maneno yake yatachukuliwa hivyo? Manake ndani ya kaburi nani atakwenda kusali? Ishachimbwa kaburi alafu aingie ndani mle akasali ndani ya kaburi, si kitu ambacho kinaingia akilini, labda iwe kaweka nadhiri ya kufanya hivyo. Lakini kwa kawaida eneo lilokuwa watu washazikwa ndo mtu atafanya, anaweza akafanya ibada, ndo anakatazwa. Mle ndani ya kaburi lilochimbwa mtu kufanya ibada, watu wote watamshangaa. Kwa hivyo haina tafsiri hiyo. Wa kaulu Ibn Tibni, na kauli Ibn Tibni, almauta la yusalluna, waliokufa hawasali, laisa bisahihi, si sahihi, liannahu, kwa sababu lam yarid nasun, haijaja dondoo fi sharia, katika sheria, yamfi dhalika, nakataa jambo hilo. Wa huwa min al-umuri al-ghaibiyya, nayo ni katika mambo ya ghaib, allati la yanbaghi albattu, haitakikani aslan fiha, ndani yake, illa bin nasi, isipokuwa kwa dondoo maalum. Wadhalika mafqudun, na jambo hilo limekosekana. Bal qad jaa, bali kimekuja, ma yubtilu itlaqa alqawli, kinachobatilisha kuachilia usemi bihi, kwa jambo hilo. Wa huwa salatu Musa alayhi salamu fi qabri, na Musa kusali kwenye kaburi lake, kama raahu Rasulullah, kama alipomwona Mtume sallam, lailata usriya bihi, usiku alipopelekwa safari ya Isra, ala marahu Muslimun, kama alipokea Muslim fi sahihi. Wakadhalika salatu al-anbiya alayhi salatu wassalam, na vile sala za mitume muktadina, wakiongozwa bihi, naye mtume, fi tilka laila, katika usiku ule, kama thabata fi sahihi, kama ilivyothabiti katika sahihi. Bal thabata anhu sallam annahu qala, bali imethibiti kwake mtume kwamba akasema al-anbiya wa ahyaum fi quburihim yusalluna, manabii wako hai makaburini mwao nao wanasali. Akhrajahu Abu Ya'la, kaitwa Abu Ya'la bisnadin jayyid, kwa mlolongo mzuri. Wa qad kharrajtuhu fil hadithi sahiha, na mimi nimeitoa katika hadithi sahihi. Kwa hivyo tawili ya kusema oh, makaburi si mahala pa kusali, kwa maana wale waliokufa hawasali mle, wala hakuna hoja. Huyu aliyeko hai ndo anatakiwa asisali pale, hatuzungumzii waliokufa. Bal qad jaa anhu, bali imekuja kutoka kwake sallam, ma huwa amu, kilichokuwa kipana zaidi, mimma dhakarna, kuliko tulotaja. Wadhalika fi hadithi Abi Huraira, nayo katika hadithi ya Abi Huraira, fi suali almalakain, katika suala la malaika wawili, lilmu'mini, kwa muumini, fil qabri, kaburini. Fayuqalu lahu, ataambiwa ijlis, kaa, fayajlisu, atakaa. Qad muthilta lahu, muthilat lahu shamsu, limemithilishwa kwake jua. Waqad adhanat lilghurubi, na limeshakuwa tayari kuzama. Fayuqalu, ataambiwa araaitaka hadha alladhi kana fikum, unaonaje hili lilokuwa ndani yenu? Ma taqulu fi, unasema ndani yake nini? Wa madha tashhadu alayhi, unashuhudia nini juu yake? Fayaqulu dauni hatta usalli, atasema niacheni basi nisali. Fayaqulani innaka satafalu, hakika wewe utafanya. Kwa hivyo ziko hata hizo katika adhabu za kaburi na mahojiano ya kaburi, anapewa mtu nafasi ya kusali. Anajaribu kujenga hoja kuwa kisema maana yake ati makaburini si mahala pa kusali kwa wale waliokufa, si kweli. Kwa hao walioko hai ndio wanaokatazwa kusali, sio wale waliokufa wamo mle ndani ya makaburi. Hatari. Akhrajahu Ibn Hibban fi sahihi Walhakim kaitoa vile vile, waqala kwa namba hizo sahihun ala sharti Muslim, sahihi imetimiza kigezo cha Muslim. Wafaka Dhahabi, akamunga mkono Dhahabi. Wa inama huwa hasanun faqat, lakini nasema hii ni daraja la pili nzuri, lakini si sahihi, ni hasan. Lianna fihi, kwa sababu ndani yake yumo Muhammad bin Amr, walam yahtaja bihi Muslimun, hajamjengea hoja Muslim. Wa inama rawa lahu maqrunan au mutaba, amepokea kwake kiambatana na hadithi nyingine au imefuatiliwa. Fa hadha alhadithu sarihun, basi hadithi hii iko wazi, fi anna almu'mina aidan yusalli fi qabri, muumini anasali kaburini kwake. Fabatala bidhalika, kabadilika kwa hilo alqaulu, kusema bi anna almauta la yusalluna, kwamba waliokufa hawasali tena. Watarajaha, na imepata nguvu, anna almurad bi hadithi Ibn Umar, kwamba makusudio hadithi Ibn Umar, anna almaqbarata, kwamba makaburi, laysat mawdhi'an lisala, si mahala pa watu kwenda kusali. Wallahu a'lam. Waqad dalla alhadithu, na hadithi imeonesha, wama dhukira mau, na yaliyotajwa pamoja naye, ala karahati salati fil maqbara, ukaraha wa kusali kwenye makaburi, wa hiya litahrimi, na ukaraha huu ni wa haramu, lidhahiri nahi, kwa wazi wazi wakatazo, fi baadhi, katika baadhi yake. Wadhahaba baadhi ulama, na wamekwenda baadhi ya wanazuoni, ila butlani salati, kubatilisha sala, fiha, ndani yake, lianna nahya, kwa sababu kukataza, yadullu ala fasadi almani anhu, inaonesha kile kilichokatazwa kimeharibika. Kwa hivyo hata ukisali sala hiyo haisihi, ndio maana yake. Wa huwa qaulu Ibn Hazmi, na hiyo qaulu Ibn Hazmi, wakhtara Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na akaichagua Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wa Shawkani, na Shawkani, fi Nail al-Awtar, katika kitabu cha Nail al-Awtar kwa namba hizo. Warawa Ibn Hazmi, apokea Ibn Hazmi kwa namba hizo, an al-Imam Ahmad, kutoka Imam Ahmad, anao qala, akasema, man salla fi maqbaratin au ila qabrin aada abadan, atakayesali penye makaburi basi itabidi sala hiyo au kwenye kaburi airudishe, haikusihi hiyo sala vile. Sio tu kwamba kafanya kosa, na sala yenyewe si sahihi. Wamechukua msimamo mkali zaidi. Qala Ibn Hazmi, kasema Ibn Hazmi, wa kuriha as-salatu ila al-qabri, na imekuwa makruhu kusali kuelekea kaburi, wa fil maqbara, kaburini, wa ala al-qabri, najua kaburi, wa kariha as-salata, na amechukia kusali, ila al-qabri, kwa kuelekea kaburi, wa fil maqbarati, na penye makaburi, wa ala al-qabri, na juu ya kaburi. Aliyechukia kufanya hivyo Abu Hanifata wal Auza'i wa Sufyani, walam yara Malikum bidhalika ba'san, lakini Maliki hakuona ubaya kwa jambo hilo. Wahtaja lahu ba'dhu muqallidi, na wakamjengea hoja baadhi wanaomuiga, bi anna Rasul sallam salla, kwamba Mtume sallam alisali ala qabri almiskinati sauda, pale pale penye kaburi la yule mwanamke maskini kile cheusi. Qala Ibn Hazm, ile kwa sala ya maiti. Lakini si mnakumbuka tumesoma kule, alikwenda hawakumpa taarifa, akenda siku ya pili akafika akasali sala ya maiti, kumsalia maiti, sio sala hii akawa Wa hadha ajabun, na hili linashangaza, na hii kabihi ikutoshe wewe, yani hakuna haulai alqaum, kwamba wao watu hawa yukhalifuna hadha alkhabara, wanakwenda kinyume na habari hii, fi ma jaa fi, katika kilichokuwa ndani yake. Fala yujizuna an tusalla salatul janazati ala man dufina. Wao msimamo wao aliyekushazikwa wanasema hasaliwi tena madhali yumo kaburini. Halafu hadithi hii wanaoitumia kwamba inafaa kusali makaburini ni hadithi inayosema Mtume. Sasa ile hadithi yenyewe ni hoja ya kwamba inajuzu kumsalia mtu aliyekushazikwa. Wao hawaitumii kwenye eneo lake, wanaitumia kwenye eneo ati inajuzu kusali penye kaburi swala yoyote. Wanashangaza sana watumiaji wa hoja hii. Thumma yastabihuna, kisha wanahalalisha ma laisa fihi, kisichokuwa ndani yake atharu minhu, hakina athari wala ishara wala dokezo, mukhalifatan lisunani thabita, linakwenda kinyume na sunna zilizothibiti. Qala, akasema kullu hadhihi latharu haqqun, dondoo zote ni kweli. Fala tahilu salatu haithu dhakarna, haiwi halali kusali mahala tupotaja, illa salata aljinaza, isipokuwa sala nini ya jeneza tu. Fa innaha tusalla fil maqbara, hiyo inasaliwa makaburini. Wa ala alqabri, najua kaburi, alladhi qad dufina sahibu, ambaye mwenye kaburi kishazikwa, kama faala Rasulullah, kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nuharrimu ma naha anhu wa na'uddu min at-taqarrub ila Allah ta'ala an naf'ala mithla ma fa'ala, tuharamisha alichokiharamisha na tuhesabu kwamba ni katika kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu kufanya mfano alichofanya. Fa amruhu wa nahyuhu haqqun, basi amri yake ni haki tutekeleze na katazo lake ni haki tuliache. Wa fi'luhu haqqun, na kitendo chake haki. Wa ma ada dhalika fa batil, na yalobakia yote hayo si sahihi. Qultu, nimesema wa fi ma qala fi salati aljinazati nadharun, na hata aliyosema katika sala ya jenaza na mtazamo, li'annahu la nassa ala jawaziha fi almaqbarati, hakuna dondoo la kujuzu kwake kwenye makaburi. Walau kana Ibn Hazm min alqailina bilqiyasi, Na kama Ibn Hazm angekuwa katika wanaosema kiasi, la qulna annahu qasa dhalika, kwamba amekisia hilo ala salati ala alqabri, juu ya kusalia maiti juu ya kaburi. Walakinahu yaqulu bibutlani alqiyasi, yeye mwenyewe anakataa kiasi min asli, kimsingi. Wa salatu aljinazati fil maqbarati khilafu sunna, na kusali sala jeneza katika makaburi ni kinyume cha sunna, allati lam tati illa bisalatiha, isipokuwa kwa sala yake fil musalla, katika eneo maalum, wa fil masjid, msikitini, kama sabaka bayanuhu fi mahali, kama ilivyotangulia kubainisha kwake katika eneo lake. Bal qad jaa nahyu sarihu, bal limekuja katazo la wazi ani salati alaiha, kusali juu yake, baina alquburi, baina makaburi, kama fi riwayatin fi hadithi Anas almadhkur fi hadha alfasl, wa huwa alhadithu thani minhu, na ni hadithi ya pili kutoka kwake. Thumma, kisha, inna karahata salati fil maqbarati, kisha karaha ya kusali kwenye makaburi, tashmulu, inakumba kula makanin minha, kila mahala katika eneo la makaburi, sawaan kana alqabru amama almusalli, ni sawasawa kaburi litakuwa mbele au khalfahu, nyuma yake, au an yamini au an yasari, au kulia kwake kushoto kwake. Lianna nahya mutlaq, kwa sababu katazo halijabainisha eneo gani, maeneo yote yafai. Wa min almuqarrar, na katika kuthibitishwa fi ilmi lusuli, katika elimu ya usul fiqh, anna almutlaqa, kwamba neno lililoachiliwa, yajri ala itlaqi, litafanya kazi katika kuachiliwa kwake, hata yati ma yuqayidu, mpaka kije kitakalolifunga jambo hilo. Walam yarid huna shay'un, akija kitu hapa min dhalika, katika hayo ya kufunga. Waqad sarraha bima dhakarna, na amesema wazi, wamesema wazi kwa tuliowataja baadhi fuqaha alhanafia, baadhi ya wanafiki wa kihanafi, wa ghairi masukao, kama yati, kama itakuja mbele. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, akasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi al-ikhtiyarati al-ilmiya, katika machaguzi ya kielimu kurasa wa 25, kasema wala tasihu salatu fil maqbarati, haisi kusali penye makaburi, wala ilaiha, wala kuelekea makaburi. Wanahyu an dhalika, na katazo hilo, inama huwa saddun lidhari'ati shirki, ni kuziba mwanya wa kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Manake watu wanaweza wakaenda kuabudu makaburi. Wa dhakara taifata min ashabina, akataja kundi la watu wetu, anna wametaja anna alqabra walqabraini, kaburi moja na makaburi moja, la yamna'u min salati, halizui kusali, li'annahu la yatanawalu isma almaqbara, kwa sababu haliingii katika neno makaburi. Wa inama almaqbaratu thalathatu quburin, kwamba makaburi yanaanzia matatu fasaid na kuendelea. Walaisa fi kalami Ahmada wa amati ashabi, wala hakuna katika maneno ya Imam Ahmad na kundi la watu wake hadha alfarqu, tofauti, bal umumu kalami, basi upana wa maneno yao, wa ta'lilu, na utoleaji wao wa sababu, wastidali, na ujengaji wao wa hoja, yujibu, unapelekea au unawajibisha man'a salati, kukataa kusali, inda alqabri wahidin min alquburi, kaburi moja katika makaburi, wa huwa sawabu, na kupatia. Wal maqbaratu kullu ma qubira fi, na makaburi ni mahala panapozikwa ndani yake. La annahu jam'u qabrin, sio jamu ya kabri. Kabri ni qubur, jamu qubur na makabiri, hayo ndio makaburi. Lakini makbara manake eneo la kuzikia. Sasa kama kazikwa mmoja, kama amezikwa wawili, kama amezikwa watatu, makbara. Qubur ndo makaburi mengi. Wa anna Allaha yab'athu man fil qubur, qubur ndo makaburi, lakini makbara ni eneo, ismu makan, kwa eneo la makaburi, hata likuwa kaburi ni moja. Waqala ashabuna wa kullu ma dakhala fi ismi almaqbara, kila kilichoingilia katika eneo la makaburi, mimma haula alquburi, katika pembezoni mwa kaburi, la yusalla fi, haitosaliwa ndani yake. Fahadha yuayinu, hili linabainisha anna alman'a, kwamba katazo, yakunu mutanawilan, itakuwa limepata lihurmati alqabri almunfarid, kwa kaburi, uharamu wa kaburi lilokuwa peke yake, wa finaihi, na ukumbi wake, almudhafu ilayhi, uliounganishwa. Wa dhakara al-Amidiyu, na kataja bwana al-Amidiyu, wa ghairuhu, na wenginewe, annahu la yajuzu salatu fi, haijuzu kusali ndani yake, ay almasjidi alladhi, katika msikiti ambao qiblatuhu ila alqabri, mwelekeo wake uko kwenye kaburi, hatta yakuna baina alhaiti wa baina almaqbarati, baina ya ukuta na baina makaburi pawe pana hailun akhar, kizuizi chengine. Wa dhakara ba'dhum, wakataja baadhi yao, hadha mansusu Ahmad, kwamba hili ni dondoo la Ahmad, kwamba kaburi liwe nje ya msikiti na pana ukuta hapo msikitini mle itafaa, lakini kama kaburi limo ndani ya msikiti na hapana kizuizi, hasa katika mwelekeo, angalau likiwa nyuma huko, Atakuja kuyasema huko mbele, yana mjadala. Wa fi kalami Sheikh rahimahullahu ta'ala, na katika maneno ya Sheikh huyu Mungu amrehemu, as-sarihu, kuna uwazi bi anna illata nahi ani salati, kwamba chanzo cha kukatazwa kusali fil maqbarati, kwenye makaburi, inama hiya saddu dharia, ni kwa sababu ya kuzuia mianya isije ikapelekea watu wakaabudu makaburi. Wa hadha ahadu qawlai ulama, na hii ni moja katika kauli mbili za wanazuoni fi dhalika, jambo hilo. Wal qawlu al-akhar, na kauli nyingine, anna al-illata, kwamba chanzo, inama hiya najasatu ardhi al-maqbara, unajisi wa ardhi ya makaburi. Sababu ya pili kwamba eneo la ardhi ya makaburi ni najisi. Wa huma qaulani, nazo kauli mbili fi madhhabi al-Hanafia, katika madhhabi al-Hanafi. Waqad ashara Ibn Abidina, na amedokeza Ibn Abidina fi al-hashiyati, katika maelezo ya pembeni, Kwa juzuu hizo namba hizo, ila dhafi alqauli thani, udhaifu wa kauli ya pili, minhuma, katika hizo. Wadhalika lianna alistihalata, kwa sababu kuto kuwezekana mutahiratun indahum, kuna toharisha kwao. Wao katika madhhabi ya Hanafi ikishakuwa huwezi kuiondoa najisi, basi tena hapo itasameheka. Sababu najisi ya makaburi, tukichukulia kwamba makaburi yote najisi, tunaikosha vipi? Ndo haiondosheki. Sasa ikishakuwa haiondosheki tena, tukiendelea kuhukumu kuwa najisi itakuwa ni kero kwa watu. Maana mfano mtu kashati ya udhu, alafu akapita makaburini na tumehukumu makaburi najisi, vumbi lile likamwingia, tena imekuwa na najisi. Manake wao wanasema katika dhehebu lao, ikiwa najisi haiondosheki basi inasameheka, kwa sababu ndio huwezi kuiondosha. Najisi isiyosameheka ni ile ambayo unaweza kuiondosha. Sasa kama mtu anatoka damu ya pua mwina unamtoka kila wakati, anasuuza pua yake wewe, akikaa baada ya dakika 5 unatoka tena, atasali hivyo hivyo, kwa sababu ndo haiondosheki. Sasa kama makaburi ni najisi, najisi yake inaondosheka vipi? Kwa hivyo hilo la najisi halina nguvu, kwa sababu lishapata msamaha ikiwa haiondosheki. Lenye nguvu ni kwamba pale panaweza kupelekea watu wakaabudu waliokufa, na hiyo ni shirki, ndio chanzo chake. He, hatari. Fa kaifa takunu hadhihi al-illatu sahiha, basi chanzo hichi hakiwezi kuwa sahihi. Wala shaka, na hapana shaka, indana kwetu sisi, ana alqaul alawwal huwa sahih, kauli ya kwanza ndio sahihi kwamba tusije tukawaabudu waliokufa. Waqad bayyana dhalika Sheikh al-Islam, na amebainisha hilo Sheikh Ibn Taymiyyah fi kutubi, katika vitabu vyake. Wastadalla, akajenga hoja lahu, kwa ajili yake, bima la tajiduhu inda ghairi, kwa namna ambayo huwezi kuikuta kwa mtu mwingine. Faraji mathalan kitaba, basi karudie kwa mfano kitabu chake kinaitwa Iqtidau Sirat al-Mustaqim, kwa namba hizo hapo. Wa alaihi, na juu yake, masha fil hashiyati fil khaniyati, katika kitabu cha Khania, min kutubil Hanafia, katika vitabu vya Mahanafi. Wa ashara ilayhi Tahawi, akaashiria juu yake Tahawi fi hashiyati, katika maelezo yake pembeni, ala Maraqi al-Falahi, juu ya kitabu kinaitwa Maraqi al-Falahi. Faqala, akasema inda qawli sharih, katika kauli ya mshereheshaji, watukrahu salatu fil maqbara, na ni makruhu kusali kwenye makaburi, juzu ya kwanza ukurasa 208. Bitathlithi albai, kwa kuipa irabu tatu be maqbara, maqbura na maqbira, li'annahu tashabbuhum bil yahudi wan nasara, kwa sababu li'annahu tashabbuhum bil yahudi wan nasara, kwa sababu huko ni kujifananisha kwa mayahudi na manasara. Qala sallallahu, Mtume kasema laana Allahu ala al-yahudi, laanatullahi ala al-yahudi, laana Mwenyezi Mungu kwa mayahudi wa nasara, ittakhadhu qubur anbiyaihim masajida, wameyafanya makaburi ya manabii wao kwa misikiti. Wa sawa'an kanat fawqahu, na ni sawa sawa kwamba sala hiyo itakuwa juu ya kaburi au khalfahu, au nyuma kaburi, au tahta ma huwa waqifun alayhi, au chini ya pale ambapo ikasimama. Wa yustathna, na yanavuliwa makabiru al-anbiya, makaburi ya manabii alayhi salam, fala tukrahu salatu fiha, haikatazwi kusali penye maeneo yake mutlaqan, kwa vyovyote vile, mambushatan au la, yakiwa yamefukuliwa au hajafukuliwa. Baada an la yakuna alqabru fi jihati alqibla, lakini isije ikawa tu kaburi liko upande wa qibla, liannahum ahyaun fi quburihim, kwa sababu hawa manabii wao wako hai kwenye makaburi yao. Qultu, tumesema wa hadha alistithna, na hata uvuaji huu na ukataa, batilu, ni batil dhahiru albutlan, tena uko wazi batili yake, hata manabii haifai. Kaifa wa huwa yunaqidhu alilla, na hiyo inakwenda kinyume vipi? Na itakuwa inakwenda kinyume na chanzo alati dhakaraha, alichokitaja. Wal hadithu alladhi istadalla bihi alayhi, na hadithi aliyojengea hoja alayhi juu yake. Wa kaifa tasihu mithlu hadha alistithna, na itakuwaje, itafaa vipi uvuaji kama huu? Wala hadithu mustafidha, na hadithi zimeenea fi laani ahli alkitabi, kwa kuwalani watu wa kitabu, litikhadhi kuburi anbiyaihim, kwa kuyafanya makaburi ya manabii wao masajidi na misikiti. Thumma saha, kisha ikasihi anna nabia, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam nahana, katukataza andhalika na hilo, fanahyu munsabun, basi kukataza kumemiminika ala tikhadhi kuburi al-anbiyai, kuyafanya hata makaburi ya manabii mubasharatan, moja kwa moja, wa ghairihim, na wasoko hao, yulhaqu bihim, wanaunganishwa nao. Fa kaifa yuqalu, basi itaingiaje akilini istithnauhum, kuwavua wao. Walhaqu, na ukweli, anna mithla hadha alistithnai, mfano wa uvuaji huu, inama yatamasha, unaendana si vinginevyo, ma alqauli thani, na kauli ya pili, anna alillata najasa, kwamba chanzo ni unajisi wa kuburu al-anbiyai bila shak, na makaburi ya manabii hapana shaka yote, tahiratun, yako tahir, liannahum kama qala alayhi salatu wasalam, Kwa sababu wa mitume kama alivyosema Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha harrama ala al-ardi an ta'kula ajsada al-anbiya'i, Mwenyezi Mungu kaiharamisha ardhi isile mili ya manabii. Walakinna hadhihi al-illa, lakini chanzo hichi batil nacho kibovu. Wama buniya ala batilin fahuwa batil, na kilichojengwa juu ya ubovu nacho kibovu. Tupate adhana ili tuingie kwenye kitabu kingine. Tukuja kuanza kipengele cha 9, binaul masajidi alaiha, kujenga misikiti juu ya makaburi, ndio tutakapokuja kuanza. Wa min adh-dhulmi an yastajira ajiran au insanan. Haya. Na mimi alama yangu iko hapo hapo. Faslun wa min adh-dhulmi an yastajira ajiran au insanan fi amalin wala yu'tiyahu ajrahu. Kipambanuzi. Na katika dhulma vile vile kumwajiri mwajiriwa au mtu katika kazi halafu asimpe ujira wake. Lima thabata fi sahih al-Bukhari, kwa sababu imethibiti katika sahih al-Bukhari anna Rasul sallam qala, mtume kasema, yaqulu Allah ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema hivi katika hadithi al-Qudsi, thalathatun ana khasmuhum, watu watatu mimi ni mgomvi wao, yaum al-qiyama, siku ya kiyama. Man kuntu khasmahu khasamtu, yule ambaye nitakuwa mimi ni mgomvi wake basi ujue nitagombana naye. Rajulun a'ta bi thumma u'tiya bi thumma ghadara, mtu aliyepewa kwa sababu yangu kisha akafanya khiana. Wa rajulun baa hurran fa akala thamanahu, na mtu kamuuza muungwana akala thamani yake. Wa rajulun istajara ajiran, na mtu akamajiri mtu fastawfa minhu al-amal, yule akamtimizia kazi yake, wala yu'tihi ujratahu, na asimpe ujira wake. Wakadha idha dhalama yahudiyan, na hivyo hivyo hata akimdhulumu Myahudi au Nasrani au Mkristo, au kallafahu fawqa taqatihi, au akimlazimisha zaidi ya uwezo wake, au akhadha minhu shay'an, au akichukua kitu kwake bighairi tibi nafsihi, pasina kuridhika nafsi yake, fa huwa dakhilun fi qawlihi ta'ala, na ikaingia katika kauli ya Mwenyezi Mungu, ana hajijuhu, mimi nitahojiana naye siku ya kiyama, kwa nini ulimfanyia mwenzako hivyo? Au qala, kati ya shaka mpokezi, au kasema ana khasmu, mimi nitahasimiana naye, nitagombana naye yaum alqiyama, siku ya kiyama, kwa kufanya jambo hilo. Wa min dhalika, ni katika hayo, an yahlifa ala daini, na ale kiapo juu ya deni, fi dhimmati, katika thamana yake, kadhiban, hali yakuwa ni muongo, fajiran, ni muovu. Lima thabata fi sahihaini, kwa sababu imethibiti katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim, anna Rasul sallam qala, kwamba mtume kasema, man iqtata haqa mri'in, atakayejikatia haki ya mtu muslimu Islam, biamini, kwa kiapo chake, faqad wajaba Allahu lahu nara, Mwenyezi Mungu amemwajibishia kuingia motoni, wa harama ala aljanna, na amemharamishia kuingia peponi, kwa sababu kachukua haki ya mtu kwa kula kiapo cha uongo. Qila ya Rasulullah, ikasemwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wa in kana shay'an yasira, hata kama ikiwa ni kitu kidogo. Qala, akasema wa in kana qadhiba min arakin, akasema hata ikiwa ni ujiti wa mswaki. Araki ni mjiti wa mswaki. Hata kama ni kijiti cha mswaki tu umemdhulumu mwenzako kwa kiapo cha uongo, basi ni tatizo. Basi anakupa kwa mashairi sasa, fakhafil qisasa ghadan idha wafaita ma kasabta au idha wufita ma kasabta, inaelekea idha wufita ma kasabta ma idha wufiyat ma kasabat yadaka alyawma bilqistasi fi mawqifin ma fihi illa shakhisun au muhti'un au muqni'un lirasi a'dha'uhum fihi shuhudu wa sijnuhum narun wa hakimuhum shadidul basi in tumattil alyawma alhuquqa ma'a alghina faghadan tuaddihi ma'a aliflasi. Hizo ndio beti. Anasema fakhafil qisasa, basi ogopa kilipizo, ghadan, kesho, idha wufiyat ma kasabat yadaka, au idha wufita ma kasabat yadaka, utakapolipwa kilichochumwa na mikono yako, alyauma, siku hiyo, bilqistasi, kwa uadilifu. Fi mawqifin, katika kisimamo, ma fihi illa shakhisun, hayumo ndani yake isipokuwa mtu aliyekodoa jicho, au muhti'un, au mwenye kuinamisha kichwa, au muqni'un lirasi, au mwenye kutikisa kichwa chake kwa masikitiko. A'dha'uhum, viungo vao, fihi shuhudu, ndani yake ndio mashahidi, wasijunuhum, na gereza lao, narun, ni moto, wa hakimuhum shadidul basi, na hakimu wao ni mkali sana wa kuadhibu. In tumattil al-yawma al-huquqa, ukizichelewesha leo haki, ma'al ghina, pamoja na uwezo wa kuzitekeleza, faghadan tuaddihi ma'al iflasi, kesho utazitekeleza pamoja na kufilisika. Waqad ruya annahu la akraha lilabdi yawma alqiyamati, na imepokewa kwamba hakuna kitakachomchukiza mja siku ya kiyama, min an yara man yaarifuhu, kumuona anayemjua, khashyata an yutalibahu, Kwa kuogopa asije akamdai, bi madhlamatin dhalamahu, kwa dhulma alomdhulumu biha nayo, fi dunya, duniani. Kama qala nabii sallam, kama alivyosema Mtume sallam, la tuaduna alhuquqa ila ahliha, kweli hakika mtazitoa haki kwa watu wake, yauma alqiyamati, hatta yuqada lishati aljalha min ashati alqarna, mpaka atakapolipiziwa mbuzi, mpaka atalipiziwa mbuzi asiokuwa na pembe kutoka na mbuzi mwenye pembe aliyempiga. Waqala sallam, man kanat indahu madhlamatun li akhihi, atakayekuwa na dhulma akadhulumiwa na ndugu yake au kamdhulumu ndugu yake, min irdhihi, katika heshima yake, au min shay'in, au chochote, falyatahallal minhu alyawma, basi ahalalishe nacho sasa hivi, min qabli an la yakuna dinarun wala dirham, kabla haijafikia wakati ikawa hakuna dinari wala dirham, yani pesa haitumiki tena. In kana lahu amalun salihun ukhidha minhu, akiwa na kitendo chema kitachukuliwa kutokana na hicho, biqadri madhlamati, kwa kiwango cha dhulma yake aliyofanya. Wa illam yakun lahu hasanatu, asipokuwa na mema, ukhidha min sayiati sahibi, atachukuliwa mabaya ya mtu wake, fahumila alayhi, atabebeshwa, thumma turiha binari, kisha atatupwa motoni. Mwenyezi Mungu atuepushe. Wa in lam yakun lahu hasanatun ukhidha min sayiati. Rawa Abdullah ibn Abi Dunya, kapokea Abdullah bin Abi Dunya bisanadi, kwa mlongo wake, ila Abi Ayyub al-Ansari, mpaka kwa Abi Ayyub al-Ansari, anna Rasul sallam qala, kwamba Mtume kasema, awwalu man yakhtasimu yawm al-qiyamati, mtu wa mwanzo atakayezozana siku ya kiyama, arrajulu wa mraatuhu, mwanamme na mke wake. Wallahi ma yatakallamu lisanu, na hapa kwa Mungu ulimi wake hautosema yule mwanamke, walakin yadaha, lakini mikono yake, warijlana, miguu yake, yashadani, itatoa ushahidi, alaiha, dhidi yake, bima kanat, alivyokuwa, taani tulizaujiha fi dunia, anamsumbua mume wake hapa duniani. Wayashhadu ala rajuli, na itatoa ushahidi juu ya mwanamme, yaduhu, mkono wake, warijulu, na mguu wake, mimma kana, kwa kile alichokuwa yuli zaujatahu, anamsababishia mke wake, min khairi, nikiwa ni khairi au shari au shari. Thumma yudaa birrajuli, kisha ataitwa mtu, wa khadamihi, na wahudumu wake, mithlu dhalika, mfano wa hayo. Fama yu'khadhu minhum dawaniqu, basi hazichukuliwi kwao dawaniqu wala qararitu, ambazo ni pesa, hazichukuliwi kwao malaki wala mamilioni. Walakin hasanatu hadha dhalim, lakini mema ya mtu dhalimu huyu, tudfa'u ila hadha almadhlum, yatapelekwa kwa huyu aliyedhulumiwa. Wa sayiatu hadha almadhlum, na mabaya ya mdhulumiwa, tuhmalu, yatabebeshwa ala hadha dhalim, kwa huyu aliyedhulumu. Thumma yuta biljabbarina, kisha wataletwa watemi, watu waliokuwa viongozi wenye nguvu wenye mali, wakionea wenzao, fi maqami min hadidin, katika mijeledi ya chuma wanapigwa. Fayuqalu, basi patasemwa, suquhum ila nari, wasukumeni huko wapelekeni motoni, waswageni huko wapelekeni motoni. Wakana Shuraihu al-Qadhi, na alikuwa Shuraihu al-Qadhi mmoja katika matabina wakubwa, yakulu, anasema sayalamu dhalimuna, watajua madhalimu, haqa man intaqasu, haki ya waliyempunja, anna dhalima yantadhiru al-iqaba, kwamba mwenye kudhulumu anangojea adhabu, walmadhlum yantadhiru an-nasra wathawaba, na mdhulumiwa anasubiri utetezi na kulipwa. Waruya, na imepokewa annahu, kwamba idha arada Allahu biabdihi khairan, Mwenyezi Mungu akimtakia mja wake kheri, sallata Allahu alayhi man yadhlimu, Mwenyezi Mungu humtomezea mtu atakayemdhulumu, humsalitishia. Kama Mwenyezi Mungu anataka wewe akufutie dhambi, akuongezee kheri, anaweza kumleta mtu akudhulumu ili ipatikane sababu ya wewe kulipwa thawabu. He, hatari. Wadakhala Tawus al-Yamani, akaingia bwana mmoja aitwa Tawus al-Yamani ala Hisham ibn Abdul Malik, kwa Hisham ibn Abdul Malik, faqala lahu, akamwambia ittaqillaha yawma al-adhan, mche Mungu siku ya matangazo. Qala Hisham, akasema Hisham, wama yaumul adhan, na ni siku gani siku ya matangazo? Qala, akasema qala Allahu ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, faadhana muadhinun, atatangaza mtangazaji, bainahum, baina yao, allanatullahi ala dhalimina, kwamba laana Mwenyezi Mungu iko kwa watu madhalimu. Fasaika, akapoteza fahamu, akazimia yule Hisham, alikuwa mtawala. Faqala Taus, akasema Taus, hadha idhlalu as-sifati fakaifa bidhulli almuayana, basi huku ni kudhalilishwa kwa maelezo tu umeanguka. Je, basi itakuwaje kwa kudhalilishwa kwa kuona hasa kwamba unadhalilishwa kutokana na kutokutenda haki? Basi ya radhiyan bismi dhalim, ewe uliridhia kuitwa dhalim, kama alaika min almadhalim, ngapi kwako wewe dhuluma ulizochukua. Asijnu jahannam, kumbuka gereza ni jahannam. Wal haqqul hakim, na haki ndio itakayohukumu siku hiyo. Tufike hapa insha Allah taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.